Muadhama Aga Khan alifahamika kutokana na mchango wake katika shughuli zinazochangia kuimarisha ustawi wa maisha ya binadamu katika maeneo mbalimbali ulimwenguni. Kiongozi huyo alizaliwa Disemba 13 mwaka 1936 jijini Geneva, Uswizi. Karim aliishi maisha yake ya utotoni jijini Nairobi nchini Kenya. Kutokana na kuishi katika ukanda wa Afrika Mashariki, mchango wake ulionekana kwa kuanzisha taasisi za Aga Khan zilizoleta manufaa mbalimbali kwa umma. Alitikwa jukumu la kuwa imamu wa 49 wa dhehebu la Waislamu la Shia Ismailia, wadhifa ambao aliutumikia kwa hali na mali. Hata hivyo, wajibu wake haukuishia kuwa kiongozi wa dini, bali alikuwa mwanzilishi wa shughuli mbalimbali zilizoleta mabadiliko ulimwenguni, hasa katika sekta ya afya, utamaduni, elimu, habari na maendeleo ya jamii. Nchini Kenya, mchango wake unaonekana kupitia taasisi na kampuni mbalimbali za uwekezaji ikiwemo kampuni ya Nation Media Group. Viongozi tofauti wamemwomboleza Aga Khan kama kiongozi aliyeleta mabadiliko ulimwenguni. Rais William Ruto amemwomboleza Aga Khan kama kiongozi wa kipekee aliyefanya mambo makubwa zaidi yaliyowezekana ili kusaidia watu waliokuwa na mahitaji kupitia msaada yake katika hospitali na shule. Raila Odinga kupitia mitandao wake wa kijamii amesema kuwa Mwadhama Shah Karim Al-Hussaini Aga Khan wa tano ameondoka duniani wakati wa sintofahamu na wasiwasi mkubwa, wakati ambapo tulihitaji hekima yake, uvumilivu, huruma na uongozi wa maadili zaidi ya yote. Kifo chake ni pigo kubwa kwa jamii. Rais Samia Suluhu wa Tanzania amesema kwamba kwa niaba ya serikali na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, natuma salamu za rambirambi za dhati kwa familia ya mtukufu Aga Khan na jamii ya Waismaili. Tunaungana nanyi kuomboleza kifo cha kiongozi mashuhuri na mwenye maono ambaye kazi zake zimegusa na kubadilisha maisha ya mamilioni ya watu duniani. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amemwomboleza Aga Khan kama ndugu waliyeshirikiana kwa karibu. Alisema kuwa Aga Khan alikuwa zaidi ya rafiki tu, alikuwa kama kaka, msiri na mshirika katika shughuli ya kuinua maisha ya wengi. Kujitolea kwetu kwa pamoja kwa elimu, huduma za afya na kuifanya dunia kuwa mahali pazuri kuliunda ushirikiano uliodumu kwa miaka mingi. Uongozi wake wenye maono katika sekta ya afya umeokoa maisha mengi. Brian Amwai, K24.